Ndio hizi. Eh, ndio hizi. Nzuri. Nzuri eh. Twendeni.
Ujue nini dada? Kule duniani kule wapi tulikwenda madukani? Eh, madukani kule kuna binadamu wengine wanatia hadi hasira.
Lakini dada ni kuzuri.
Unaweza ukampiga kabisa yani. Hayo mambo ndio siyataki na nilishayakataa.
Dada ni kuzuri huku.
Wewe mbona umeng'ang'ania sana huku kuzuri kuzuri?
Hali ya hewa tu nzuri.
Alafu mimi nanishangaa sana. Hebu fungua soda yako uonje kwanza ladha yake. Na wewe Shasta, fungua soda. Kila mmoja afungue soda yake.
Wanafunguaje sasa?
Unang'ata na meno hapa, unafungua hivi. Mm. Na wewe ng'ata hapa na meno. Ndio hivyo na
Mbona povu namna hii dada?
hizo ndio soda sasa. Ah, kila mmoja aonje soda yake.
Dada, sio pombe.
Sio pombe, na siwezi kuwapa pombe. Unajua mimi malkia.
Kwani pombe ndio nini? Huyu dada usikuta anatorokaga huyu anakuja duniani. Unajua pombe?
Ulishawahi kunywa pombe?
Mimi nasikia.
Unasikia? Wapi? Wakati leo ndo mara ya kwanza kuja duniani.
Ah, tena.
Neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Watu wote watapita, ila neno litasimama. Neno litasimama, neno.
Vipi dada?
Mm.
Wewe vipi?
Ah, hii mimi hainifai.
Dada, mbona nzuri?
Haina ladha, haina taste kabisa.
Oh. Wewe Shasta, hujaipenda?
Dada. Mm. Mavitu gani haya? Lete na hii tupe au?
Shasta.
Tatizo huyu hapa dada anatutorokaga anakuja duniani ndio maana.
Eh, hapana dada, mbona kinywaji kizuri tu hiki eh?
Mm.
Si soda hii dada kasema. Eh, soda. Wewe unaionaje?
Haina ladha sasa, haina ladha.
Nzuri. Eh, mimi nimeipenda.
Mm. Haina ladha.
Ah, leteni zote. Jamani dada.
Eh?
Si zote hazina ladha.
Dada umemwaga yote jamani.
Hamna dada, sasa umekasirika nini?
Umekasirika nini? Eh?
Shasta, Shasta jamani, Shasta. Shasta ni ache bwana.
Dada umekasirika nini? Eh?
Umemwaga ile dada. Nyie watoto wajinga sana nyie.
Muone huyu kwanza alivyokuwa mloa, bado anaziwazia eh? Na bado anaziwazia soda. Anaziwazia soda.
Neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Watu wote watapita, ila
Wewe kimya!
neno
Nimesema kimya! Njoo hapa. Kwani unapiga piga makelele bila mpangilio? Neno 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 maana yake nini?
Dada, neno ni neno la Mungu eh? Au nyimbo hujai kuisikia? Neno.
Nimesema kelele, sitaki kusikia hiyo nyimbo.
Alafu dada zanguni, mbona warembo kama nyinyi eh? Mmependeza eh? Huku porini eh? Mnakuja kufanya nini? Eti eh? Hello dada. Hello. Dada ya Kibongo. Wewe Mkongo au mchanganyiko?
Ah, mrembo, unaona umekuwa yani cheka basi jamani.
Nani aliyekwambia kila mtu ndio kumshika shika? Nakuuliza wewe. Potea!
Tumuue tu huyo. Hapana. Nilishakataa, hii haitakiwi.
Tatizo lake dada anapenda sana kuwaolealea watu.
Hapana, haitaki kumuua. Hataki kufanya hivyo.
Ndio hayo niliyokuambia. Wapo binadamu wengine wanatia mauzi. Unaweza ukamfanya kitu kibaya.
Mnanisikiliza mimi au? Mnanisikiliza mimi? Aya, twendeni. Twende, mshike dadako.
Dada samahani, naomba na mimi niongezane watu fulani.
Si nilikupa kazi ya kuosha vyombo, umeshamaliza?
Eh.
Kweli?
Eh.
Ole, twende afu nikute vyombo havijaoshwa. Twende.
Subiri.
Sasa mwanaume mwenyewe akaenda shamba sasa asubuhi maji ya kunywa msubiri arudi.
Na kazi baadaye. Nishakwambia na kazi baadaye. Wewe hutaki kunielewa. Wewe vipi?
Utakuja utukutalie njiani.
Hebu niache baba, hebu niache. Habari zenu?
Salama.
Na umezidi. Sasa wewe si vitu gani? Mimi mzima za mwaka gani? Wewe si umezaliwa usiku, si mchana, hata sielewi.
Alafu wewe Goe, mbona sikuelewi?
Nieleweke vipi?
Ukaribu na mdogo wangu vipi? Angalia toka kule.
Nisikize nikwambie, sawa? Mimi ni kipenzi cha watoto. Ukinichukia wewe mkubwa, watoto wananipenda. Eh.
Jiangalie.
Sasa jamani, mimi naliki tena.
We haya.
Nishamaliza. Bwana na dadako atakuniharibia akili angalia.
Je, na tena.
Msaada umeomba wewe, umeomba wao. Eh? Nani aliomba msaada?
Wewe mbona umekaa kimya?
Nimekaa kimya vipi?
Hayo ndio kama hivyo.
Mbona uongei?
Nani ongea nini?
Hata salamu kumsalimia kakako.
Wewe naye mambo yetu hayakuhusu.
Goe ana roho nzuri, maji katuchotea. Shida iko wapi?
Ana roho nzuri gani bwana? Mama mwenyewe ana roho nzuri lakini anakula wapi?
Jamani, asanteni.
Goe.
Haya, asante.
Kwa ningejua ningechota mimi maji yenyewe.
Sasa wewe mtoto, kwanza umenilazimisha kuchota maji.
Rafiki yangu una roho ngumu sana wewe.
Nimekuja. Yaani ikazi kuja nilikuwa sitaki. Sawa? Au cha pili unataka nikutishe tena.
Mnataka mimi nitwishe nini niondoke, nyinyi ndio mtwishane hapa nitwishe.
Aka sitaki.
Nitwishe Zenta rafiki yangu.
Sifanyi kazi.
Sasa
Eh. Mwambie kakako akutishe.
Nitwishe wewe bwana.
Sitaki.
Mimi nitamwaga maji yenyewe naenda na ndoo tu nyumbani.
Mwaga. Sasa nikuone hapa. Tuishi na
roho yako safi safi kabisa.
asante.
Haya.
Hata kunitisha ndio nabeba mwenyewe.
Ah, wewe dogo, njoo njoo njoo, simama kwanza, njoo njoo. Sasa sikiliza nikwambie, nyumbani kule tuna ugomvi na mke wangu kisa hiyo hela nilokupa wewe. Sasa nachotaka hela yangu. Mimi leo mwenzako simjui.
Sasa nilichukua mimi, alichukua yule.
Sasa masuala kuchukua na huyu ya kuchukua yule, si ulifuata wewe mwenyewe hela nyumbani au alifuata nani?
Sawa, sawa, lakini alichukua yule.
Sasa ngoja nikwambie, mimi yule simjui, nachotaka ni hela yangu kutoka kwako. Unajitia wewe janja, eti unajiita janja wakati mshikaji wako anakuchukulia demu wako. Una akili timamu wewe? Rafiki yako wa damu tena kipenzi, anakubebea mwanamke afu ule unakuja unajiita janja, unataka kunitapeli mimi. Ule uso kunitapeli mimi wewe?
Tulia. Sasa wewe umeishi ulichonitia mimi nini? Kuja kuniletea taarifa kwamba mshikaji wangu anatembea na demu wangu, au umekuja kunidai hela yako ambayo umetugia 15,000 kwa sababu ya kulima shamba?
Nakupa taarifa kuwa kwamba demu wako anachukuliwa na rafiki yako, afu kingine kikubwa zaidi nachotaka ni hela yangu, sitaki mambo mengine.
Kama anachukuliwa nitafanya uchunguzi mimi, lakini sio kuniletea taarifa zako za uongo. Nikifanya uchunguzi kikamilika, basi mimi nitakuja kufanya mwenyewe upelelezi wangu unaujua. Lakini masuala yako ya shamba, hela, zile shamba eka 3. Sawa? Kama shamba eka 3 kwa shilingi 15,000, mimi ndio bosi sasa. Wewe ungekubali. Shamba manyasi top.
Peleka trekta.
Sikiza nikwambie,
Siwezi kwenda kulima pale kama hela yako
kipindi unachukua ile hela ulikuwa unajua kama zile heka tatu.
Tutangazane ubabe.
Sikiza nikwambie sasa. Ile shamba nililima kwa shilingi 10,000 sio 15,000, niliwafanyia tu kwa vile ni nyinyi.
Trekta pale nilima shilingi ngapi zile heka tatu?
10,000.
10,000. Trekta la dadako ulime kwa 10,000. Sasa hela bwana bwana.
Naenda ofisini atwende.
Sawa, ofisini unafanya nini?
Mguu wangu mguu wako twende ofisini. Kwa unanipangia ofisini unaenda kufanya nini? Unaenda kutoa hela yako twende. Masuala ya kijinga mimi.
Kwanza basi.